Imepita bila kupingwa. Kwa mantiki hiyo basi, wananchi wamekielewa Chama cha Mapinduzi kwa kazi iliyofanywa. Chama cha Mapinduzi inaposema inataka Tanzania iwe Tanzania ya viwanda, hatuwezi kuwa na Tanzania ya viwanda bila kuwapata wananchi wao ambao watakuwa na afya njema. Katika sekta ya afya, Chama cha Mapinduzi kimetekeleza kwa kiwango kikubwa. Hatuwezi kusema Tanzania ya viwanda itapatikana tukiwa na taifa la wajinga na wapumbavu. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kiliahidi kutoa elimu bure kutoka shule ya msingi mpaka sekondari. Kweli si kweli? Chama cha Mapinduzi kimetekeleza katika sekta ya elimu. Chama changu ninachokiamini kina lengo la kumkwamua mwanamke na kijana. Kimeendelea kutekeleza kutoa asilimia 4, 4 na 2 kwa wanawake, vijana na walemavu. Ndugu zangu, niko hapa kukiombea chama changu kura nyingi za kishindo, kwa sababu chama changu kina mkataba kati ya wananchi na chama chake. CCM oyee! Ndugu zangu wa Wanavigoi, ndugu yangu Sauli, ninaomba ende akawe kiungo muhimu katika kuleta maendeleo, katika kuwapigania Wanavigoi katika baraza la halmashauri. Yeye aende akawe chachu ya maendeleo, kwa sababu ni mtu anayetokana na nyinyi. CCM oyee! Anayetokana na mtu, mtu anayetokana na mtu ndiye anayejua shida ya mtu. Kweli si kweli? Kiongozi yoyote anatokana na watu, yeye ndiye anayejua shida za Wanavigoi. Ndugu zangu wa Vigoi, ubunge ni daraja. Ninaomba Salim Alaudin Hasham aende akawe daraja la kutetea na kupigania maendeleo ya Wanaulanga. Yeye ndiye atakayeenda kupigania vipaumbele vyenu. Yeye ndiye atakayeenda kuwa sauti ya Wanaulanga. Yeye ndiye atakayeenda kuleta maendeleo katika jimbo la Ulanga. Utatu wa kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba 2 ni mbunge anayetokana na jimbo husika la watu wake. Namba 3 ni diwani wa kata husika. Hiki ndicho tunachokitafuta. CCM oyee! Kwa muunganiko huo basi tutaweza kwenda kuleta maendeleo katika kata ya Vigoi. Ndugu zangu, mimi kila siku huwa ninasema, hii naomba nizungumze kwa vijana wenzangu. Nilizungumza kuna wale watu wanaopanua vidole viwili juu. Kama wapo naomba wasogee na wasikie, maana hii inawahusu. CCM oyee! Nimesema ninasimama kukinadi chama changu kwa vile ninakiamini, lakini chama cha watu wa upande wa pili nashindwa kuelewa ilani yao inataka nini. Rais wao ambaye anapeperusha bendera ya chama chao, yeye anapigania kutukomboa katika uhuru na haki. Ndugu zangu Wanavigoi, naomba niwaulize, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 alilikomboa taifa letu, kweli si kweli? Nataka kuuliza.
Mtakuwa mashahidi.